Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni kualike ndugu jamaa na rafiki katika neno la Mungu. Mkaribishe ndugu yako na rafiki, mwambie tayari mwalimu yuko hewani muda huu. Mkaribishe rafiki yako, mkaribishe ndugu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakualika Roho Mtakatifu ukatuongoze katika neno hili, ukatawale akili zetu na fahamu zetu Bwana, tukakujue kupitia neno hili. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, amen. Somo kuu linasema zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia. Msogeze rafiki yako karibu, msikilize kwa pamoja, ongeza sauti ya redio yako, ongeza sauti ya simu, ili kila mmoja aliyekuzunguka asikie neno la Mungu na likamjenge. Bwana Yesu asifiwe. Somo kuu nilizifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ufunguo nambari 11 wa kuzifungua mbingu au ufunguo wa 11 wa ufalme wa mbinguni ni ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa jina la Baba, ubatizo wa jina la Mwana na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufunguo namba 11 kuzifungua mbingu zako. Utapata kujua nini maana ya ubatizo wa maji mengi, nini maana ya ubatizo wa jina la Baba, nini maana ya ubatizo wa jina la Mwana, nini maana ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alikuja na batiza kwa maji mengi, kwa toba iondoleayo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ubatizo wa jina la Baba. Ubatizo maana yake ni baptism, baptize. Baptize ni neno la Kiyunani baptize. Kwa Kiswahili maana yake ni zika au zama ndani ya au zamisha ndani ya au kuzika ndani ya. Kwa hiyo unapokuwa unabatizwa kwenye mto unazikwa na kufufuliwa, unazamishwa na kufufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unavyobatizwa katika jina la Baba, unazamishwa ndani ya jina la Baba, ina maana unalijua. Bwana Yesu asifiwe. Unalijua jina la Baba ni lipi na unalitumia. Unakuwa umezamishwa ndani ya jina la Baba, umebatizwa kwa jina la Baba, unalijua. Jina la Mwana unalijua, ni ubatizo wa jina la Baba, la Mwana. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, unajazwa Roho Mtakatifu, unakuwa ndani ya Roho Mtakatifu, anakuwa amekufunika, unakuwa umebatizwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana fupi ya ubatizo ndio hiyo. Kwa hiyo ubatizo ni ufunguo namba 11 kuzifungua mbingu zako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 10 na 17. Mathayo 3 sura ya 3 mstari wa 10 na 17. Haleluya. Haleluya. Mathayo sura ya 3 mstari wa 10 mpaka ule wa 17 anasema hivi: na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Huyu ni Yohana anawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Ehe, kwa maji. Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mimi Yohana nabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo kuna ubatizo wa maji mengi na kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Hiyo ni maana ya ubatizo nimekwisha kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unazama ndani ya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Bali akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda toka kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Baada ya kubatizwa, baada ya kutoka kwenye mto akapanda, Roho akaja kwa mfano wa hua na mbingu zikafunguka kwa ajili yake, sauti ikatoka mbinguni. Kwa hiyo ubatizo wa maji mengi ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Ubatizo wa jina la Baba ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Ubatizo wa jina la Mwana ambaye ni Yesu ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mathayo 3:1-7. Tumekwisha kumaliza hiyo. Mathayo 3 sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7 ni hapo Yohana alipoteuliwa kwanza kubatiza. Watu wanamkimbilia, watu wanaenda kubatizwa kwa toba iondoleayo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuwaonya. Ni nani aliyewaonya nie mpaka kukimbia adhabu itakayokuja? Kwa sababu gani? Walimkimbilia kwenda kubatizwa na Yesu akiwa miongoni mwao. Walikimbia kwenda kubatizwa na Yesu akiwa miongoni mwao. Kwa sababu gani? Unawafanya wanafunzi. Ubatizo unakufanya kuwa mwanafunzi, unazifungua mbingu zako. Mfano tumeona kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mathayo 21 mstari wa 20 na 25. Mathayo 21 mstari wa 20 na 25. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mathayo 21 sura 21 mstari wa 20 na 25 anasema hivi: wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara. Yesu akajibu akamwambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, mtapokea. Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani natenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia mbona basi hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, tuwawaogopa mkutano, maana watu wote wamuona Yohana kuwa ni nabii. Haleluya. Anawauliza, ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Kwa hiyo kuna ubatizo unatoka kwa wanadamu, kuna ubatizo fulani unatoka kwa wanadamu, kuna ubatizo unaotoka mbinguni, ndio wa Yohana, wa kuzamisha na kufufua, wa maji mengi. Haleluya. Huu mwingine ni wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ubatizo ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Nimekuambia ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa jina la Baba, ubatizo wa jina la Mwana, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yesu alikuja kubatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni aina ya ubatizo. Nimekuambia ubatizo ni kuzama ndani ya, kuzamisha ndani ya. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ubatizo. Haleluya, haleluya. Warumi 6:1-4. Warumi 6:1-4. Warumi 6:1-4 anasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Amfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, Tulibatizwa katika mauti yake. Tulibatizwa katika Kristo Yesu. Kristo ni jina la mwana. Kwa hiyo walibatizwa katika jina la mwana. Walibatiza kwa maji mengi, wakabatizwa kwa jina la mwana. Na Yesu akawabatiza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mbingu zao zinafunguliwa. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo unapobatizwa ni ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo. Unaponyanyuliwa kwenye maji ni ishara ya kufufuliwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo kubatizwa ni kuzika au kuzama ndani ya. Wana wa Israeli walizama kwenye bahari ya Shamu, walizamishwa. Huku ni maji, huku ni maji, juu ni wingu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ubatizo wa Musa. Kwa hiyo na Agano la Kale walibatizwa kwa maji mengi. Huku ni wingu, huku ni maji, huku ni maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ufunguo kuzifungua mbingu zako. Bwana Yesu asifiwe. Efeso 4:5. Waefeso 4:5. Waefeso 4:5. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 5 anasema hivi: Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Hiyo ni Efeso 4:5. Haleluya. Wakolosai 2:12. Wakolosai 2:12 anasema hivi, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Unazama kwenye maji kama unazikwa. Huu mwingine sijui ulitoka wapi, ni kwa wanadamu. Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ufunguo wa 11 ni ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa jina la Baba, ubatizo wa jina la Mwana na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lazima hizi batizo zote uzipitie. Hizi batizo zote uzipitie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20 na 21. Petro wa kwanza sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 20 na 21. Anasema hivi: watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambapo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuweka mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Marko 16:16. Kitabu cha Marko 16:16. Marko 16:16. Bwana Yesu asifiwe. Marko mtakatifu 16:16 anasema hivi. Anasema hivi: aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini na kubatizwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ubatizo ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Bwana Yesu asifiwe. Si mwingine ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa Ushindi. Haleluya. Haleluya.